Ingawa Mungu aliumba kila kitu kwa ukamilifu wa uzuri na dunia ilionekana kutokosa chochote cha kuwafanya Adam na Hawa wafurahi, Shetani alichukua umbo la nyoka akaingia Eden, akamjaribu mwanamke kumkufuru Mungu, kuhoji hekima yake na kujaribu kupenya mipango yake yenye hekima yote. Kupitia kwake alimwangusha Adam pia, ambaye kwa sababu ya upendo wake kwa Hawa alikiuka amri ya Mungu na akaanguka pamoja naye.
Sio kwa sababu ya chuki yoyote ambayo Mungu alikuwa nayo dhidi ya wazazi wetu wa kwanza ndiyo maana aliwaadhibu, ila ni kwa sababu ya uchaguzi wao wenyewe. Na ukweli ni kwamba Adam na Hawa hawakuwa na sababu yoyote ya msingi ya kwa nini walikula kutoka katika matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kwa sababu walikuwa wamezungukwa na matunda ya kila aina, tena yenye kuvutia mno. Lakini hata hivyo wakachagua kula kutoka katika mti ambao Mungu alikuwa amewakataza. Kwa sio kwamba walikuwa na njaa, sio kwamba walikuwa na upungufu wa chakula, ila kwa sababu ya tamaa yao wenyewe ndiyo maana walianguka. Tunajifunza hivi kutoka katika Biblia juu ya kile ambacho Mungu anazungumza kuhusu chakula ambacho alikuwa amempatia Adam na Hawa na wanyama wengine. Inasema katika Mwanzo 2:9, Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo ukitoa mti wa ujuzi wa mema na mabaya na mti wa uzima, kulikuwa na miti mingine ambayo Mungu alikuwa ameipanda. Miti hii ilikuwa na sifa mbili: inavutia kwa macho na inafaa kwa chakula. Kwa hiyo chakula ambacho Mungu alikuwa amempatia mwanadamu kilikuwa kinavutia, lakini pia kilikuwa ni kizuri cha kufaa. Kwa Adam hakuwa na sababu yoyote na Hawa ya kula kutoka katika kile ambacho Mungu alikuwa amezuia. Kwa hiyo Mungu wakati anatamka adhabu kutokana na kile ambacho Adam na Hawa alikuwa amekifanya, sio kwa sababu alikuwa anawachukia kwa namna yoyote ile. Na wakati anawazuia, sio kwa sababu kuna kitu bora sana kilichokuwepo katika huo mti ambacho Mungu alikuwa atamani aweze kukifikia. Hapana, alikuwa anawalinda dhidi ya madhara ambayo hata hivyo baadaye yangekuwa makubwa sana kwao kuweza kuyabeba na yangefanya sehemu ya maisha yao kuwa ngumu na yenye taabu na isiyovutia kabisa. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 fungu la 17 hadi la 19, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Kwa hiyo Adamu anaambiwa changamoto yote ambayo anaipitia ni kwa sababu alisikia sauti ya Mungu na alisikia sauti ya mkewe, akaamua kuchagua sauti ya mkewe huku akipuuza sauti ya Mungu. Kwa hiyo Adamu anaambiwa haya yote ni kwa sababu wewe umeamua kuchagua kusikiliza sauti ya mkeo ukapuuza sauti yangu. Kwa hiyo wapo wengi ambao tutapotea kwa sababu ya kusikiliza sauti ya mwanadamu huku tukipuuza sauti ya Mungu. Maandiko yanasema dhahiri kabisa, mlapo au mnywapo, mfanyapo chochote, fanyeni kwa utukufu wa Mungu. Wewe kwa sababu ya tamaa zako, kwa sababu ya hisia zako, unaamua kusikiliza zaidi sauti ya mtu huku ukipuuza sauti ya Mungu. Maandiko yanasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase, lakini kwa sababu wewe unasikiliza zaidi sauti ya mtu, unapuuza sauti ya Mungu, unachagua kufuata mwanadamu na kuyafanya maandiko yawe kana kwamba hayajasema chochote.
Maandiko yanasema usishuhudie jirani yako uongo, ila kwa sababu unasikiliza zaidi sauti ya mtu huku ukipuuza sauti ya Mungu, unaamua tu kujifariji kwa kusema uongo, huku ukiendelea kujitumainisha kwamba hata hivyo uko sahihi kwa kufanya hivyo. Matatizo mengi sana tunaingia katika ulimwengu, moja ya sababu ni hii: kusikia sauti ya Mungu, tukasikia sauti ya mwanadamu, alafu tukaamua kuchagua sauti ya mwanadamu huku tukipuuza sauti ya Mungu. Kwa hiyo, kwa sababu ya hiki ambacho Adamu alikifanya, Mungu anamwambia ardhi sio italaaniwa, ardhi imelaaniwa. Kwa hiyo mpaka Mungu anakuja kwa Adamu kuzungumza naye, tayari ardhi ilikuwa imekwisha kuanza kupigwa na laana ya kile ambacho Adam na Hawa wanakifanya pasina wao kuwa na hiyo habari. Walikuwa wakiendelea kuona miti ipo, matunda yapo na kila kitu kinaendelea kuwa kama vile vile kilivyo, lakini tayari ardhi ilikuwa imekwisha kupigwa na laana. Ukweli ni huu, kila dhambi unayoifanya inakuja na package. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 6:23, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo dhambi inakuja na matokeo yake ambayo ni mauti, na haya mauti unaweza ukayaona moja kwa moja ama usiyaone. Unaweza ukaona dalili zake au usizione dalili zake, na kama hautachukua hatua mapema ukafa katika hiyo dhambi, basi hayo mauti yataondoka na uzima wako pia. Kwa hiyo kila dhambi tunayoifanya ina matokeo ya mauti, na kuna matokeo ambayo tunayaona moja kwa moja na kuna matokeo ambayo hatuyaoni moja kwa moja, lakini tunapaswa kujua kwamba kila dhambi tunayoitenda ina matokeo yake, aidha tunayaona au hatuyaoni, kama ilivyokuwa kwa Adam na Hawa. Ardhi tayari ilikuwa imekwisha kulaaniwa, ijapokuwa wao walikuwa wakiona ni kama hakuna chochote ambacho kimetokea mpaka wakati huo, ukiachana na wao kujiona kwamba wako uchi. Na laana hii ambayo Mungu anaisema, ambayo ardhi tayari ilikuwa tayari ikiendelea, tayari ardhi ilikuwa imepigwa nayo, ingesababisha changamoto kubwa kwa Adam kuilima na kuvuna kutoka katika ardhi. Kwa ardhi ingekuwa ngumu kulima na kutoa matunda kuliko ilivyokuwa hapo awali. Tunapoangalia katika ulimwengu wetu huu ambao umechafuliwa na dhambi kwa karibia miaka 6,000, kuna mahali tunafika tunasema, hapa kwa kweli kuna rutuba nzuri, hapa kwa kweli pameharibika. Lakini hata hapo tunapodhania kwamba pana rutuba kubwa kwa leo, huenda ilikuwa ni mara nyingi zaidi ya vile ambavyo ilikuwa bustanini Edeni. Kwa hiyo laana hii ya dhambi ingepelekea ardhi ikawa ngumu kuzalisha mazao yake, na hii ingesababisha Adam afanye kazi kubwa ya kutoa jasho jingi ili kuweza kupata kile kitu ambacho angekipata kwa njia rahisi. Hivi ndivyo ambavyo dhambi inatufanya. Kuna jambo ambalo tungeweza kulifanya kwa njia rahisi, tunadanganyika kuona kwamba hiyo njia rahisi ni ngumu, na baadaye tunajikuta tunatumia nyenzo na nguvu nyingi kukamilisha kitu kile kile ambacho tungeweza kukifanya kwa namna rahisi zaidi. Na kama hiyo haitoshi, Mungu anamwambia michongoma na miiba itakuotea. Kwa hiyo katika ardhi ingetoka miiba na michongoma ambayo ingekuwa ni changamoto nyingine katika kilimo ambacho Adam tayari kwake kilikuwa ni kigumu. Kwa kungekuwa na miiba na michongoma na vitu vingine vingi ambavyo vikikuchoma ungeweza kushuhudia jinsi ambavyo sio vizuri jambo hilo kutokea, hasa hasa ukiwa unajaribu kupambana kuweza kujipatia chakula. Kwa hiyo hapa tunaona leo kwamba kutafuta kwa jasho na vitu vingine kama hivyo ni kama kitu cha kawaida, lakini ukweli ni kwamba haikuwa kitu cha kawaida kabisa kwa Adam.
Ilikuwa ni jambo zito la kuhuzunisha na la kusikitisha pale ambapo alikuwa akifanya kazi kwa jasho na kwa ugumu kiasi kile. Lakini pamoja na hayo, Adamu anahakikishiwa mauti. Anaambiwa kwamba atarudi mavumbini, kwa sababu mavumbini ndiko alikotoka na mavumbini ndiko atakaporudi. Kwa hiyo pamoja na taabu yote hiyo ambayo angeambatana nayo katika maisha yake, mwishowe angerudi mavumbini. Na hii sio kwake tu, kwa Hawa na watoto wao wote, kwamba hatimaye wangerudi mavumbini. Kristo alituambia kwamba mpaka anapokuja kuna wale ambao hawatakuwa wameonja mauti, na hao watapewa miili mipya na watanyakuliwa kwenda mbinguni. Lakini kwa Adamu hata hakuweza kupata hii fursa ya kuweza kufikia uzima wa milele pasina kuonja mauti. Alihakikishiwa yeye na hata sisi. Biblia inasema walio hai wanajua kwamba watakufa, huku wafu wakiwa hawajui neno lolote. Tunajifunza kuhusu maisha ya mwanadamu katika kitabu cha Ayubu 14 fungu la kwanza na la pili. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Na ukitaka kujua ukweli wa hili jambo ni kwamba Mungu wakati anatuumba alikusudia tuishi milele. Kwa hiyo ukichukua umilele na maisha tunayoishi, hakika kama vile neno la Mungu linavyosema, tunachanua kama ua alafu tunapotea ghafla. Maisha yetu ni mafupi mno kuliko vile ambavyo ingalikusudiwa yawe. Nini ambacho tunahitimisha sasa katika yote haya tuliyojifunza? Na hii, mpenzi mtazamaji, ilikuwa ni sehemu ya tatu ya somo linalosema ni chuki ama upendo. Jambo la kuondoka nalo ni kwamba dhambi, bila kujali ukubwa au udogo wake, wembamba au upana wake, uzito au wepesi wa kuifanya kwake, dhambi ni hatari na dhambi inaua. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru. Nashukuru kwa kutufundisha mambo mengi na ya kutujenga na kutusogeza karibu zaidi nawe kutoka katika kisa hiki cha Mwanzo sura ya 3 fungu la 17 hadi fungu la 19. Tusaidie tusije tukafanya makosa ya kusikiliza sauti ya mwanadamu tukipuuza sauti yako. Sababu mwanadamu ana uzima wa milele, lakini wewe una uzima wa milele ukikaa ndani ya Yesu Kristo. Tunapoendelea na ratiba zetu, tunajikabidhi mikononi mwako. Neema yako ikawe pamoja nasi katika jina la Yesu, amina. Basi nikutakie siku njema. Kama huja subscribe, basi nipende kutumia nafasi hii kusiweze kusubscribe, sawa kulike, kushare, comment. Mpaka wakati mwingine, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe pamoja nawe sasa na hata milele. Bye bye.